Yes, yes, yes. Okay, basi hatimaye nikukaribisha katika episodi ya 58, 57 jabari safi kabisa ita Blade Dangers kutoka ndani ya Mafia Respect Family. Ni Sunili Baba Baba Sunili DJ, kama kawa kama dawa, tunazidi kusonga mbele. E bwana, moto ni balaa, jabari nazidi kuwa ni shida, ni shigidi shida. Mtuone na kwaje katika episode inayofuata hii hapa mitamboni The Love Voice ba. Kama kawa kama dawa, tunazidi kusonga mbele. Wanasema tuko kona za kale ya Dar es Salaam pale Green Koma ndiko ambako tunapatikana vyema sambamba zaidi. Kwa mahitaji ya picha kali kama hizi, basi ukitutembelea kona hizo unapata picha kali zote ambazo zinatoka. Lakini Morogoro, Mazimbu Road, Makuti, karibu na stendi ya bodaboda, pia tunapatikana kona hizo vyema sambamba zaidi. Lakini bila kusahau kwamba tunapatikana kona za Mafia karibu kabisa na kwa pesa. WhatsApp pia group letu lipo kwa ajili yako special kabisa. Kujiunga na group ni 5000, kila wiki unalipa ada shilingi 2000. Movie zote ambazo zinatoka kwenye Mafia Respect Family unazipata kupitia group letu la WhatsApp. Jiunge sasa uweze kula bata. 5000 kila wiki, ada 2000. Yes, movie zote zinazotoka Mafia Respect Family unazipata kupitia group letu la WhatsApp. Ni group la DJ Sunili. Asante sana. Karibu katika episode inayofuata hii hapa. Tuongozane pamoja episode ya 57.
可是上面下达了命令，不但不让我们撤岗撤哨，反而要增岗加哨。
Bwana Goma linaanza hapa katika episode ya 57.
东西卸完了。
他们回来了，我们也该走了。
Nadhani vijana wamemaliza kazi na wamerudi, sasa tunabidi tuweze kuondoka. Hakuna shida. Saruti namna hii, binti anatoka. Mtoto wa kike anatoka katika mazingira.
我和龙杰侦查，鬼子21基地仓库是空的，根本没有什么大规模杀伤性武器。
我刚跟那个日军官的交谈中，他无意也
Nadhani jukumu ama mission inayofuata natakiwa tuweze kuelekea wapi? Inabidi tuweze kuelekea katika kambi ya mheshimiwa, kambi kuu.
喂，
Hello? Hebu niambie nini shida?
21 队队长。
Ndio mheshimiwa. Kambi ya 22, 21 naongea hapa. Wakati dinga nazidi kusonga mbele namna hii.
什么？他们是假的？
Unasema ina maana sio wewe mkamateni huyo adui. Ikatoka taarifa bwana, kumbe sio binti namuita Keiko. Sasa inabidi wakamatwe haraka sana. Mzee kuangalia kwenye kioo anawakuta wauni wanakuja. Anasema wanakuja wapuuzi hawa. Wajapani wamesanuka, anakuja.
见了什么。
Mbavu kabisa. Kila mtu anabidi kukaa kwa makini. Wajapani wanakuja baba.
我下去堵住他们，掩护你们走。执行命令，无论如何。
Sasa binti anasema nyinyi wengine inabidi muende, mimi nitabaki hapa. Wewe unafanya nini? Kiongozi, nendeni. Nendeni sawa. Binti anabaki anataka kuwachezesha kindumbwendumbwe ili wengine wabaki kwa salama. Akavuta pipe baba. Wakati anaishia upande wa pili, naye anawaleta huku. Yes. Akaanzishia kindumbwendumbwe ili aweze kuwapotezea muda. Yes. Sasa binti ana bastola tu. Hawa wanaume wanaokuja wana mabomu mzee na zile katamiti. Ha, kutoka hapa ni pagumu. Mtoto wa kike bailani. Iyo. Awe. Sasa. Kwa mbali unaona Binti amefanya akili ya kipuuzi sana. Lakini yote ni kuhakikisha kwamba wengine inabidi wasonge mbele. Yes. Hizo ni kauli za kivita zaidi. Kauli za kikomando. Ekufa ili usalimishe wengine waje kutetea taifa. Sasa wanafanya nini? Sasa aliwapotezea muda. Yes. Kombola tu kombola. Aishe. Sukuma mbali.
冲上去，抓活的！
Bwana mkubwa anakambiwa kamata kwa kambuzi. Hakuna kukamatwa kizembe. Yes, ghafla alizibuliwa. I say.
带走！哎，
Ah, mtoeni hapo. Ndio mheshimiwa. Bila tolewa haraka sana. E bwana, e bwana, e bwana, bwana anakwenda kuzamishwa katika bonge ya jela. Ha. Bailani. Sasa mtaalamu anamuita Zhang Yupe yuko katika chumba namna hii, anashangaa kuna mtu mpya ambaye analetwa katika maeneo. Huyo ni nani? I say. Kucheki sura alishangaa mno. Kapteni, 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 kapteni! Mtoto wa kike amekata moto I say. E bwana, za mwizi 40. Wanasema za mwizi 40. Sasa mtoto wa kike anamuita Bailani, za kwake zimetimia. Leo ameingia katika mikono ya mnyama unyamani. Yes, mwamba anamuita Watanabe sambamba na mtoto wa kike sasa anamuita Keiko, kama vile alivyotumia jina la Keiko. Sasa leo ameingia katika mikono ya huyu hawa watu. Yeah. I say. Akazama kwanza mtoto wa kike anamuita Keiko.
把他用凉水给我浇醒，然后带到审讯室。
Inabidi kuweza kuandaliwa maji kwa ajili ya kuweza kumwamsha. Vilio kwa wengine. Huku kikosi cha special team, kikosi kwa ajili ya mambo yao kinamwaga kilio namna hii.
月月，你别哭了，你这一哭，我这心里啊，我又没招你。小祖宗，你可别胡赖我。行行，来，
Ni vilio tu mtoto wa kike.
只要你别哭，你说什么我都答应你。
这是你说的。
啊，
Mtoto wa kike
那就打吧。
binti anamuita Yue Yue. Alikuwa anajisikia maumivu hadi atamani kukaa na mtu yote karibu. Mtaalamu amekuja kumfuta machozi lakini alikula makonde. Acha, nimesema acha. Pumbavu.
谁让你欺负月月的？
Sasa unamuona mtu ana maumivu unamsumbua sumbua. Sema acha kumsumbua pumbavu, kaa mbali.
Sasa anapompiga na yeye yeye kanajisikia maumivu, kanampenda mtaalamu. Sasa achana naye. Anajisikia uchungu nini? Sasa analia nini? Mimi nikajua na kuchokoza, sema hapana. Haja nichokoza wewe. Nalia tu kwa sababu kapteni ameingia katika mikono ya Kijapani. Sasa yeye na wewe mawazo yako bana. Hasa hata kama ukilia kapteni ndo atarudi, inabidi kutafuta mbinu mbadala ya kuhakikisha kwamba tunamrudisha kapteni. Ni kweli sio wakati wa kuweza kupigana. Binti alijua kwamba mtaalamu ameweza kuleta fujo. Mzee mzima wanamuita
队长，我们在去鬼子21号基地侦察的时候，遭到了鬼子的追击。白狼为了掩护我们，同鬼子展开了激烈的战斗。后来听说他，白狼怎么了？白狼受伤被捕了。啊！
huku mtaalamu anafikishiwa taarifa za Bailan. Bailan yuko katika mikono ya Kijapani tayari amekamatika. Kwa lazima aweze kutumia mbinu mbadala kuhakikisha kwamba anaenda kumtoa. Wanamtoaje sasa? Katika swala la kumtoa binti ndio shughuli pevu. Binti anakurupushwa akiwa yupo katika, yani anakurupuka akiwa yupo katika ulingo mzee wa mateso. Sasa binti anamuita Yoyo, alikuwa anampenda penda. Mtaalamu anamuita Fuda Hai. Huko upande wa pili, nyia habari bwana.
什么？
Una shida gani?
是抓进来的中国人，没有
Nadhani sasa tunakuja kukutana baada ya mambo yote tumekutana, maana baada ya harakati nyingi tumekutana hatimaye leo.
习以为常了。
Anasema naomba unifungue hapa.
口才不错，
Haijatosha zaidi.
喜欢
Ukaamua kutumia na jina langu kuweza kusurvive katika upande wangu, si ndio? Anasema hivyo ndivyo ambavyo wenye nguvu huwa wanaishi.
见过
Okay, sasa hebu niambie nguvu zako zimefikia wapi? Na nataka unieleze vipi kuhusu kikosi chako. Kimekusaidia nini?
你早就应该想，
Anasema hata kama utaniweka miaka na miaka pasitotetereka. Kweli? Wewe ni kiongozi mzuri ambaye una maneno mazuri ya kuvutia. Anasema sio maneno tu. Kila kitu ninacho cha kujivutia, cha kujivunia na ninaweza kukuua wewe.
女人，
Inamaanisha unaweza kunipiga mimi na kuniua wewe?
难道我们
Unaweza kuniua mimi, yani kunishambulia mpaka kuniua kweli? Una uwezo huo?
成为好朋友？
Mbona ni swala ambalo linanichanganya sana. Anasema kama uamini siku moja jitesti.
那
Unamaanisha ni kweli? Anasema ndio.
我为你的奴
Nakueleza kile ambacho nakifahamu.
兄，
Hakuna takataka ya Kijapani inaweza kugusa mwili wangu pindi ninapoweka mkono, yani maana yake ngumi tu ngumi.
说我这样一句名，
Lakini pia nikutambulisha, hata kama utanikamata ukanifunga hapa, hakuna chochote ambacho utaweza kupata kutoka kwangu. Hicho inabidi ukitambue.
你这
Alikuwa na hasira, sema kweli unajiamini?
不太友好。
Huna wasiwasi hata kidogo. Kwa nini una wasiwasi? Kwa lipi? Naona umenifunga mwenyewe, nafikiri mimi nitaogopa. Siogopi kitu.
我可以命令他们立即为你松绑。
Anasema hivyo ndivyo ambavyo wahalifu wanafungwa. Anasema nikichomoka hapa naanza na wewe kukuua.
有什么招数？
Nitapambana kadri niwezavyo. Siku nikitoka na kuua. Tulia tu. Wewe tulia. Ala. Yaani akichomoka siku akipata nafasi ya kuchomoka anaanza na huyu mbwa Keiko ndo anamtaka aweze kumuua.
好想
Unamaanisha kweli? Anasema ndio. Ndicho ambacho nachokwambia kiweke akilini.
一切
Haijalishi ngumi ama kwa upanga, lazima nihakikishe nalinda damu ya taifa langu.
先捞起来。
Upande wa pili sasa mzee ndo anapewa taarifa bwana mkubwa anamuita Long Yang Hao kwamba ndivyo ndivyo ambavyo ilivyoweza kuendelea.
说，
Bwana binti ameweza kukamatwa Bailan. Sasa wanamkomboaje binti? Wanamkomboaje mzee mzima wanamuita Zhang Yupe? Bwana, hili ni fumbo zito mno. Na cha kukutaarifu tu kwamba wiki hii tunaishia hapa. Naomba niishie hapa wadau wangu. Ni kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu. Naomba nipige episodi 7 tu namna hii pamoja na Swallow Legend. Lakini wiki ijayo na wiki inayofuata nadhani itakuwa ni finali. Manake tumebakisha wiki 2 tu. Tunafunga kurasa za hizi picha Detective sambamba na hii na ingine Yes, hello. Tutabakisha picha moja tu unforgettable ambayo tutakuja na picha mbili mbele pamoja na Fight to Death. E bwana, niseme asante sana kwa wote ambao mmelipa ada, wote ambao mlikuwa pamoja na mimi huko mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Nadhani mengi yanakuja na yanafurahisha. Naomba ukae karibu na Mafia Respect sababu matamu yaja. Ama vipi? Niseme bye bye, nikukaribisha katika wiki ijayo.